Kuelekea kutoka kwa ngoma ya MauaSama ambayo alishaweka wazi kwamba itakuwa ni ngoma ndefu ya dakika 23, ambayo sasa hivi ukipitia kwenye peji yake ya Instagram amekuwa akipromote na kusema kwamba ni cinema. So hii ni Road to Cinema. Sasa leo ameweka wazi kuhusiana na producer Hermy B kushiriki katika kuproduce ngoma hii, lakini pia MwanaFA ambaye tunafahamu ni godfather wa MauaSama. Yeye ndiye ambaye alifanya tukamfahamu MauaSama, amempambania na mpaka leo hii MauaSama ni miongoni mwa waimbaji wa kike bora kabisa kutokea hapa 255 Tanzania. Kwenye sehemu ya kwanza ameweka hii artwork ambayo inamuonyesha hapa Hermy B na imeandikwa Road to Cinema MauaSama Music Director Hermy B. Kwenye caption ameandika Road to Cinema. Kwenye track hii ya Hermy B dakika 23, zilikuwa dakika 49 lakini zikapunguzwa mpaka kufikia dakika 23. Kuna wakati nilijua hatuwezi kumaliza hii kazi, maana kila siku yalikuwa yanaletwa makosa mapya yaliyonilazimu lazima niende tena studio. Shout out to my brother from another mother Hermy B. Wakati unaendelea kuenjoy na video ya Baba Jeni, ngoma yetu ya dakika 23 iko tayari. Nikaona pia hapa comment ya Mwijaku ambaye amekuwa akimtania siku zote MauaSama, comment anasema kwamba tayari umeiba idea yangu MauaSama, kiukweli kwenye hilo sitokaa kimya. MauaSama siwezi kuwa mjinga, lipa pesa ndio utumie idea ya mtu. Na mashabiki wengine pia wampita hapa kwenye sehemu ya comments kuendelea comment kuhusiana na hiki ambacho amekiandika MauaSama. Akapost pia hapa, hii ni artwork ambayo inamuonyesha MwanaFA na imeandikwa Road to Cinema MauaSama Executive Producer Hamis Mwinjuma ama MwanaFA. Kwenye caption imeandika Road to Cinema, Dear Godfather Honorable Hamis Mwinjuma MP ama Member of Parliament. Kwanza ni kushukuru kwa kila kitu, uliamini katika kipaji changu na kufanya muziki kuwa ajira yangu. Umenipambania sana katika kipindi chote, hukuchoka na uliamini nitafanya uwe proud kwa maamuzi yako ya kunileta mjini. Kwenye track ya dakika 23 Cinema ukaamua kutumia pesa zako, ubunifu, muda wako, mbali na majukumu magumu ya kuwatumikia wananchi wa Muheza, na mpaka kuamua usitoe ngoma mpaka nikamilishe project yangu. Asante sana. Keep the good music alive soon. So hapa anamshukuru pia MwanaFA ambaye nimesema huyu ni Godfather. Tusingemjua ama tungechelewa kumfahamu MauaSama isingelikuwa MwanaFA. Yeye ndiye ambaye alimpambania akamuintroduce kwenye media, watu wakaanza kusikia muziki wake na kila kitu kikabakia kuwa historia. So mpaka leo hii MwanaFA anaendelea kumsupport MauaSama, na ndio maana tunasema kwamba FA kwa MauaSama ni Godfather. Una hamu kiasi gani pengine kuisubiri hii ngoma ya MauaSama ambayo anasema ilikuwa dakika 49 ikaja kupunguzwa mpaka kufikia dakika 23? Walioshiriki humo ndani kuiandaa ni producer Hermy B, lakini pia MwanaFA ndo amefanya kazi kubwa zaidi kama executive producer kuhakikisha kwamba anatumia nguvu, pesa na kila aina ya ubunifu ambao ulipelekea kuikamilisha track hii. Mimi nina hamu kubwa sana ya kusikia hiki ambacho kimefanyika kwenye ngoma hii ndefu sana kuwahi kutokea kwenye historia ya muziki. Wewe una hamu kiasi gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.